Hi guys, mambo vipi? Welcome back to my YouTube channel, it's your girl Witness. Welcome to my channel. If you're new to this channel, karibu sana. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kushare. Kwa jina naitwa Witness. Leo ilikuwa ni siku mbaya kidogo, tumeamka ni ilikuwa inanyesha giza, lakini sasa hivi thank God jua limetokea. Yaani huku ukiona jua unamshukuru Mungu. Jioni waga naomba thank you Father kwa kuwa leo tumeona jua. Unamshukuru Mungu. Yaani kuna vitu vingine ukiwa huku, vitu ambavyo ulikuwa unavichukulia poa kama jua la Dar es Salaam, ukija huku sasa unaona kumbe Dar es Salaam wamebarikiwa kwa ile jua, lakini japo wanalalamika. But yes, hivyo ndio maisha yalivyo. Ukiwa nacho unaona hauna, yaani maisha mtafaruku. Binadamu hatuliziki. Yes, kwa hiyo jamani, leo nataka kuja kuongea kuhusiana na kitu kimoja. Nimekuwa nikikutana na swali moja ambalo naulizwa sana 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 na watu wengi tukiongea kutoka Tanzania kwamba umeshapata uraia. Watu wananiuliza sana, umeshapata uraia, umeshapata uraia, umeshapata uraia. Hiyo ni swali ambalo naulizwa mara nyingi sana, na leo nimeamua kuja kuliongelea hapa. Jamani, kuwa raia wa nchi yoyote ile, kwanza wa nchi tu yoyote ile, sio kazi rahisi. Yes, tena kuwa raia wa nchi okay, nyingi za magharibi, tena nchi kama Denmark napo ni kazi zaidi. Kama mnavyojua, Denmark ni moja ya nchi ambayo ina furaha zaidi duniani, ni ya pili ikitokea Finland. Maana yake ni kwamba wana maisha mazuri sana kwenye masuala ya upande wa huduma ya social welfare. Social welfare huku is the best. Umeona? Nimeshawahi kuelezea kwa nini Denmark ni nchi yenye furaha zaidi. Nitaweka pin post hapo. Nitaweka link ya hiyo video ukaiangalie kwa nini huduma za afya ni safi, huduma za usafiri ni safi, kila kitu kiko sawa, education ni kila kitu kiko sawa. Kwa hiyo pia kuwa raia wa nchi ni kazi sana. Unajua mimi nimekaa hapa Denmark sina hata mwaka. Yes, hata mwaka sijamaliza, lakini sasa hivi kweli mtu unapataje uraia hata mwaka hujajua? Unajua kuwa raia inachukua kazi, inatakiwa kwanza ukae hapa miaka mingi. Aya, tuseme kwa nchi nyingine, nchi kama Germany ni rahisi kupata uraia yaani ukilinganisha Germany na Denmark, Denmark ni nchi ngumu kupata uraia, lakini pia hata Germany sio rahisi kupata uraia. Yaani mtu hawezi kuja tu mwaka mmoja akapata uraia. Hakuna nchi yoyote itampa mtu uraia kwa kukaa mwaka mmoja, miaka 2, hapana. Kwa hiyo hivi ni vigezo vya mtu kuwa raia wa nchi fulani, hasa vigezo vya mtu kuwa raia katika nchi ya Denmark. Umeona? Kila nchi inakuwa ina utaratibu wake wa kuwa raia, lakini sio process ndogo, yaani sio haraka hivyo ambavyo watu wanakuwa wananiuliza kwamba nimepata uraia. Umeona? Nadhani pia tunachanganya uraia na makazi. Ukija kwenye nchi ya watu kama hii, kwanza unaanza kuwa mkazi wa hii nchi, unaanza kuwa mkazi wa hii nchi ndio baadaye labda baada ya miaka kadhaa unapata uraia. Sasa kwa Denmark, ili uweze kuwa raia, namba moja, lazima uwe umekuwa mkazi kwenye nchi kwa miaka 9. Yaani lazima umekuwa mkazi kwenye nchi kwa muda wa miaka 9. Inategemea na kesi ya mtu. Kwa mtu kama aliyekuja kama mkimbizi, asylum seeker, yeye ni miaka 8 na kuna kesi nyingine miaka 7, lakini kwa namna kawaida ambapo mimi sio asylum seeker nitakaa hapa miaka 9 ndo niweze kuweza kuomba, ndo nianze kufikiria kuomba uraia. Hicho ni kigezo cha kwanza. Namba mbili, lazima uwe umefanya kazi kwa muda wa miaka 3, for the past 3.5 years. Umeona? Kwa hiyo lazima umekuja kufanya kazi full time. Lazima pia uwe umesoma. Umeona? Umesoma Kidanish hapa kilugha kwa level inaitwa D3. Kwa level ya English, wale ambao kwenye level ya English ni ile C1. C1 ni native, yani wewe umesoma lugha unaiongea kama vile na umefanya mtihani umefaulu kama vile mkazi wa hapa. Umeona? Kwa hiyo safari sio nyepesi. Pia lazima uwe umepata professional education ya hapa Denmark, yaani uwe umesoma, umeona, umesoma unafanya kazi na usio umepokea msaada kutoka serikalini kwa muda wa miaka 3, kama miaka 3. Umeona? Kwa hiyo hata kama umefikisha miaka 9 tuseme, na unataka kuomba makazi na umepokea msaada kutoka serikalini kwa muda kama miaka 3 iliyopita, wewe hapo hautapata. Kwa hiyo sasa inabidi ukae miaka 9, 10, 11, 12. Kwa hiyo inatakiwa tena ukae miaka 12 ndio uweze kuomba kama ulikuwa umepokea msaada. Umeona? Kwa hiyo misaada hapa inaitwa social welfare. Hivi sio msaada, pesa kutoka serikalini. Umeona? Ya. Kwa mfano kuna sababu mbalimbali ambazo zinaweza kumfanya mtu apokee pesa kutoka serikalini. Labda amepoteza kazi kwa muda. Yaani kuna sababu nyingi nyingi, lakini umepokea msaada wa kifedha Kutoka serikalini. Umeona? Kwa hiyo sio kazi rahisi, na usiwe umekuwa na criminal record, usiwe mhalifu, hizo ni vitu kawaida, usiwe mhalifu. Na pia lazima ufanye mtihani unaitwa citizenship test. Huo mtihani watu wanasema ni mgumu. Umeona? Watakuuliza mambo yaliyotokea miaka wa 60, miaka ya 50 hapa Denmark. Yaani lazima ujue historia ya Denmark, historia ya nchi. Umeona? Watu wanafeli sana huu mtihani na pia kuna watu wanafaulu. Umeona? Ehe. Kwa hiyo lazima ukae hapa miaka 9 ujifunze lugha, uelewe, ujifunze historia yao. Ni kama vile labda utaulizwa Majimaji War, Kinjekitile Ngwale kule Tanzania, yaani vitu kama hivyo, Nyerere, yani. Kwa hiyo lazima ujue historia ya hii nchi vizuri, ufanye mtihani na ufaulu. Kwa hiyo ukimaliza hapo sasa ndio utakuwa umequalify kuomba makazi kwenye hii nchi. Kwa hiyo kuwa mkazi wa nchi yoyote ile, hata Tanzania, sio kazi rahisi. Umeona? Sio kazi rahisi sana, sio mtu tu anakuja na kufanya je kuwa mkazi. Kwa hiyo guys, nimewajibu swali lenu walikuwa wananiuliza kama je, umeshapata no, kuwa raia, sorry, kuwa raia wa nchi sio kazi nyepesi, inachukua muda mrefu, inachukua hard work, inachukua na vitu vingi, process zinakuwa nyingi. Kwa hiyo sio rahisi kuwa hata raia wa Tanzania pia, lazima kuna vigezo na masharti unatakiwa uvizingatie. Natamani nimewajibu wale wote ambao wanakuwa wananiuliza, vipi, umeshapata uraia, umeshapata uraia? Sio rahisi kuwa raia wa nchi hii na nchi zingine zote, lazima kwanza utimize vigezo, hasa Denmark. Na vigezo vya mtu vinatofautiana na mtu na mtu, lakini hivyo ndio kwa ujumla general. Huwa umekaa hapa miaka 9, usiwe umepokea msaada serikalini wa kifedha kwa muda wa miaka 3, huwa umefanya kazi full time masaa 30 kwa wiki kwa muda wa miaka 3 na miezi 8 kama sijasahau. Mm-hmm. Usiwe na criminal record, huwa umefaulu mtihani wa Kidanish level C1 kama kwenye Kiingereza, na huwa umesoma education system ya hapa, na uwe ufaulu mtihani wa Kidanish wa test sasa, citizen test ufaulu. Hii ni historia ya Denmark na mambo yote ya Denmark, politics na everything, historia. Kwa hiyo mtu anatakiwa ujiandae kabisa vya kutosha. Kwa hiyo kwa sasa nachoweza kuambia watu wanapata kwanza makazi, yanaanza kwanza makazi, unakuwa mkazi wa nchi kabla hujawa raia wa nchi. Wewe unakuwa tu ni mkazi, unalipa tax ndio, lakini kuna zile faida za raia huwezi kuzipata. Raia ndio anakuwa anapewa kipaumbele. Kama huwezi kupiga kura, mimi sitaweza kupiga kura kwa sababu mimi sio nani, mimi sio Mdanish. Kwa hiyo jamani, nimeelewana. Na pia na Marekani nadhani ni hivyo hivyo, waga pia sio rahisi. Umeona? Yeah. Kwanza unaanza kuwa mkazi temporary hapa Ulaya, unaanza kwanza kuwa mkazi ambaye sio wa kudumu, mkazi wa muda. Baadaye sasa ndio unakuja kuwa mkazi wa kudumu. Baadaye sasa, baada ya mkazi wa kudumu miaka 9 imemaliza, ndio unaweza sasa ukaomba nani, uraia. Yes, so hata kwa kweli watu wanaoweza kuwa raia, maanake nikiwa raia wa Tanzania, nikiwa raia wa Denmark baada ya hiyo miaka 9 au 10, maanake mimi itabidi niachie uraia wangu wa Tanzania, maanake Tanzania hatuna uraia pacha. Umeona? Kwa hiyo sifikirii kuwa raia sasa hivi, labda baadaye Tanzania itakapokuwa imeruhusu uraia wa nchi mbili. So thank you so much for watching. Natumaini video itakuwa imekupa mwanga kidogo. Kama una swali niulize hapo chini. See you on the next video. Bye bye.